Thank you very much, Your Excellency. So we have a
Unaweza kudhani ni mwanadamu wa kawaida kwa kuwa ukimtazama hana tofauti na wewe kuanzia nguo hadi kuzungumza.
Thank you for inviting me.
Lakini huyo ni Sofia, roboti iliyotengenezwa na kufanya kazi kama binadamu wa kawaida. Ilipewa jina la Sofia na imealikwa kuhudhuria kongamano la kidijitali linalofanyika mjini Kigali nchini Rwanda. Kama walivyozungumza wazungumzaji wengine, Sofia naye akapewa nafasi na kusimama kisha kujiongea mbele ya mamia ya wageni kisha kutoa hotuba yake.
Thank you for inviting me.
Asante kwa kunialika hapa.
Do you know where you are?
Unafahamu mahali ulipo?
Of course.
Bila shaka nipo katika mji mzuri wa Kigali, Rwanda, ambapo ni Afrika Mashariki.
In East Africa.
And how did you get here?
Na ni vipi ulifika hapa?
I flew all the way.
Nimeruka kwa ndege nikiwa ndani ya mkoba wa kubebea nguo. Lakini nitawaomba watu wangu kunipatia dirisha la kupumulia siku nyingine.
Next time.
Na wahudhuriaji wa kongamano hili kwa kauli moja wakakiri kuwa haya ni maendeleo ya teknolojia yaliyopindukia, lakini wakahoji, katika mchakato huu Afrika iko wapi? Rais Kagame wa Rwanda akasema,
Sophia's, the lady who visited us.
Sofia, mwanamke aliyetutembelea akitokea mbali huku akiwa pamoja na mzigo wa nyaya, ni swala la kupongeza na ushahidi wa maendeleo ya kidijitali. Hata hivyo, viongozi na wanaharakati wa masuala ya kidijitali wamesema kwamba mkakati huu bado unakabiliwa na changamoto kadhaa, lakini kubwa hasa ikiwa ni ukosefu wa ujuzi kwenye sekta ya kidijitali.
I think the first thing is that we're
Nadhani kitu cha kwanza tunachokifanya ni kubadili mtaala wetu kuanzia shule za msingi hadi sekondari kwa lengo la kuwafanya vijana wetu kuwa tayari katika ushindani kwa kazi zitakazotokana na ulimwengu wa kidijitali. Silvanos Karemera, DW, Kigali.